Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa taarifa na tahadhari kwa umma kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na kirusi aina ya korona uliozikumba baadhi ya nchi duniani. Ugonjwa huu huambukizwa kwa njia ya hewa pale mtu mwenye virusi hivyo anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusana au kugusa majimaji ya mwili au kamasi kutoka kwa mtu mwenye ugonjwa huo. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na homa na mafua makali, kuumwa kichwa, mwili kuchoka, kikohozi, maumivu ya misuli, vidonda vya koo, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida. Ili kujikinga na ugonjwa huu, zingatia yafuatayo. Kaa mbali na mtu mwenye dalili za mafua mwenye historia ya kusafiri katika nchi zenye mlipuko wa ugonjwa huo. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya kwa kutumia kitambaa safi au sehemu ya mbele ya kiwiko cha mkono au nguo uliovaa sehemu za mikono. Epuka kugusana na mgonjwa mwenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa kama vile mafua au kikohozi. Nawa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni mara kwa mara. Ukiona mojawapo ya dalili za ugonjwa huu, wahi kituo cha huduma za afya. Aidha, ukiona mtu mwenye dalili za ugonjwa wa homa kali ya mapafu, toa taarifa kwenye kituo cha huduma za afya au piga simu nambari 0800110124 au 0800110125 bila malipo. Ugonjwa huu hauna tiba maalum, bali mgonjwa hutibiwa kulingana na dalili zitakazojitokeza. Kumbuka, hadi sasa ugonjwa huu haupo nchini Tanzania. Hata hivyo, kutokana na mwingiliano mkubwa uliopo hasa kibiashara na kijamii kati ya Tanzania na nchi nyingine, ni muhimu kuchukua tahadhari ili kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini. Kinga ni bora kuliko tiba. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.